Habari gani mtazamaji wa Miujiza TV? Wewe ambaye kila siku unachukua nafasi yako kutufuatilia kwenye vipindi mbalimbali. Langu jina ni Dickens Mkolongo, lakini pembeni yangu nipo na mchambuzi wa boli maarufu Mafuru katika kuhakikisha kwamba tunakuletea chambuzi na mambo mbalimbali ambayo yamechukua hatamu katika soka barani Ulaya, Afrika, lakini pia Tanzania kama sehemu ya kukujuza wewe mtazamaji wa Miujiza TV. Kipindi hewani bwana ni Miujiza Sports, tunakuletea zile ambazo zimefanya vizuri story kwenye nyanja nzima ya kimichezo, na big story leo ambayo tunaenda kukuwekea mezani na kukupatia udadavuzi wake ni kuhusiana na mtanange ambao umechukua hatamu kati ya Simba Sports Club na Coastal Union wagosi wa Kaya. Tutaenda kuzungumza kiundani, kiufundi, kitu gani hasa kilichagiza mechi hiyo kuwa ya aina yake, lakini zaidi kuziona nafasi za timu zote mbili kuelekea mbio za ubingwa wa NBC Premier League 25 26.
Ya jana.
Simba Sports Club ni kama wanarejea kutoka katika majeraha mazito ambayo yalikuwa yamewakumba msimu juzi, msimu jana, lakini hata hivi karibuni ambapo waliondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ushindi wa bao 2-0 una maana gani kwa Simba Sports Club?
Ushindi wa bao 2-0 kwa upande wa Simba una maana kubwa sana katika harakati za mbio za ubingwa. Ikumbuke kwamba mpinzani wake pale juu ana pointi 38, Young Africans, na Young Africans kacheza mechi 16 mpaka sasa ni timu pekee ukitoa Azam kwa sababu Simba kacheza michezo 15, Yanga kacheza michezo 16, manake mpaka sasa Yanga anamtangulia Simba kwa mchezo mmoja, mchezo mmoja.
Mchezo mmoja, yeah.
Sasa ukiuliza Simba ushindi wa jana una maana gani? Ni ushindi mkubwa kuelekea kumshusha mpinzani wake Young Africans pale kileleni, ambapo mpaka sasa kama Simba atatafuna kiporo chake kingine wakalingana mchezo, Yanga atakuwa juu kwa pointi moja.
Hayo sio mahesabu makali kiasi ambacho pengine kalkuleta inaweza isi kikotoo kisihesabu vizuri, na wakati mwingine kikotoo kinapanda bei au viporo vinachacha.
Ni kweli, lakini kuna kauli moja wenzetu wanaitumia, football is just a marathon. Football is marathon. Kwa maana mpira wa miguu ni mbio ndefu.
Okay.
Mpira wa miguu ni mbio ndefu kwa maana ya kwamba Simba bado anayo nafasi ya kutumia mechi zake zilizobaki kukamilisha duru ya pili.
Duru ya pili.
Duru ya pili.
Sawa. Asante. Tutazamie mchezo huu.
Ndio.
Simba alikuwa strong wapi kiasi ambacho mapema dakika ya 26 alipachika bao, lakini dakika 2 za nyongeza kabla ya kwenda mapumziko, kwa maana dakika 47 wakaweka chuma ya pili kambani. Kiufundi ilikuwaje wakashinda?
Nikiangalia goli la kwanza bado ninaweza kusema kwamba ndo kuna kauli moja wanaitumia siku zote, kisu cha buchani huwa kinaisha na makali yake.
Okay.
Na muangalia Clatous Chama kwa namna alivyotengeneza mazingira, kwa namna alivyotengeneza mazingira mpaka goli linapatikana kupitia mwalimu.
Mashambulizi. Nakumbuka pasi, mashambulizi yanaanza, Clatous Chama akireceive mpira kutoka kwa beki nyuma, anasogea mbele, anampatia nani huyu, sajili mpya ya Simba Sports Club Ahoua.
Yes. Ya. Ya.
Ahoua anapiga chenga, anampenyezea Clatous Chota Chama. Chama bila hajizi ya kujiuliza mara mbili, kadribu mara ya kwanza, mara ya pili akaweka pasi ya usaidizi kwa Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
What kind of build up was that?
The kind of build up, bado ninaweza kusema ubora wa wachezaji wa Simba dhidi ya Coastal Union huwezi hata siku moja kudauti.
Clatous Chama, ubora alionao Simba, miongoni mwa wachezaji kwa Kongo watakaojivunia ni pamoja na Clatous Chama toka wanamtoa Zambia katika klabu ya Zesco msimu wa mwaka 2017 18. Clatous Chama amekuwa akituadhibu sisi vilabu vya Tanzania kupitia, tunaweza kusema kwamba ni ile hali ya kuchelewa kunusa hali ya hatari. Safu ya ulinzi ya Coastal Union ilichelewa kunusa hali ya hatari dhidi ya mnyama Simba kupitia Clatous Chama kuja kwenye kwa mchezaji EWURA mpaka mwalimu anakuja kufanyaje kumalizia. Ni kwamba safu ya ulinzi ya Coastal Union inachelewa kunusa hali ya hatari. Ya, mimi naweza nikasema
Sawa. Mbali na goli hilo zuri ambalo Selemani Mwalimu alilifunga, kuna baadhi ya watu wanasema wanatukumbusha Torres namba 9 Chelsea, namna ambavyo alimkomba golikipa kisha kuweka mpira nyavuni. Jambo lingine katika mechi hii kulikuwa na matukio tofauti tofauti.
Ndio.
Katika dakika ya 54, 55, beki wa Simba kwa maana Toure ni kama alimpushi hivi mchezaji wa Coastal Union ambaye alikuwa akilielekea lango pengine kumwadhibu golikipa wa Simba. Tafsiri zimekuwa nyingi mitandaoni, maoni yamekuwa mingi sana. Watu wengine wanasema katika jicho lingine ile ilipaswa kufunikwa mkwaju wa penalty, lakini katika macho ya watu wengine wanasema ile ilikuwa tu ni soft touch, ilikuwa tu ni mguso laini hivi, kwa maana ya haikuwa inapaswa kuwa penalty. Katika jicho lako nafikiri tukio uliona vizuri.
Ndio.
Mpira ulipigwa ni kama mpira ulipita, ulikuwa ulipigwa juu kupitia mgongo au ilipitishwa kwa chini, sikumbuki vizuri.
Hiyo ni mpira ulipigwa kuvuka.
Kuvuka kwa ulikuwa mgongoni mwa beki ukamkuta ulikuwa unakaribia kumkuta striker.
Ndio. Yeah.
Tafsiri yake ni nini?
Mimi nafikiri kuna kitu hasa watazamaji wa soka Tanzania na Afrika kwa ujumla wanashindwa kulielewa. Pigo la penalti lina sheria zake, na unapotafasiri faulo ambayo inapelekea penalti, mwamuzi anapaswa kwanza kujiridhisha, je, faulo iliyochezwa na mchezaji, je, ilikuwa ni faulo ya kudhamiria kwa maana ya serious foul playing, kwa maana ya faulo ya kudhamiria. Lakini pia kuna kitu kinaitwa fair challenge.
Fair challenge.
Fair challenge. Sheria hii ya faulo inasema kabla hujatoa pigo la penalty ni lazima tukio at least litokee kwa asilimia zaidi ya 50 kwenda juu. Asilimia 50 kwenda juu ndio mwamuzi unaweza sasa ukafikirisha kutoa penalty, lakini nje na hapo tunasema ni fair challenge. Kwa upande wangu mimi, kwa macho yangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni fair challenge.
Mtazamaji, kwa upande wa mchambuzi anasema it was just a fair challenge, kwamba Hakuna chochote zaidi ya pale ambacho mwamuzi angeliweza kufanya.
Yeah, fair challenge.
Tukienda kumalizia, kiporo cha Simba, kila mtu anafahamu ya kwamba kina maana kubwa kwa wao kupunguza angalau ile gap na kubakia na gap la pointi moja, kitu ambacho binafsi ninaweza nikasema kwamba ndio tunaweza tukamterm sasa kama title contender kwa maana ya resa katika NBC Premier League.
Yes.
Wanahitaji kufanya nini mechi ya dhidi ya Azam?
Kwanza wana Msimbazi. Juzi wakati tukiwa hapa studio tulisema kwamba ukiachilia hizi timu tatu, Simba, Yanga na Azam, mimi naweza nikaona kwamba Simba yupo kwenye presha ya juu. Presha ya juu kwa sababu gani? Wana Msimbazi kwa sasa wanahitaji taji. Wamekaa kwa muda mrefu, wanahitaji taji la NBC Premier League.
League.
Ni vipi watalipata taji? Kuna mtu anaitwa Young Africans. Hawa ni mwiba kwa Simba, ni mwiba kwa Simba. Ili Simba apate kombe ni lazima ahakikishe Yanga anatoka pale juu. Anashukaje Yanga pale juu? Yanga ashushwi pale juu kwa mawe. Yanga anashushwa pale juu kwa idadi ya pointi wewe ulizonazo na yeye alizo nazo. Nikiangalia kwa jicho langu la tatu ni kama Simba anakwenda kukutana na adui yake mkubwa Azam Sport, Azam FC. Nasema hii kwa sababu gani? Katika michezo yote Simba aliyocheza 15 kapoteza mchezo mmoja. Aliyemsababishia kupoteza huu mchezo mmoja ni Azam.
Kwa hiyo nataka uniambie ni mechi ya kisasi.
Hii tunaita ni mechi ya kisasi na ni mechi ambayo Azam anapambana, kama atashinda atamshusha Simba. On live sasa hivi Azam anashika nafasi ya tatu. Yeah, on live sasa hivi Azam anashika nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 32. Kama Azam atachanga karata zake vizuri akashinda mechi ya kesho kutwa na vizuri zaidi, nimesikia kwamba mechi hiyo inachezewa Azam Complex. Yeah, kwa maana Azam atakuwa na mtaji wa kuhosti mechi kwa maana kwamba Kama mwenyeji.
kama mwenyeji, sio?
Azam anapambana msimu ujao ashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Atashiriki vipi? Ni lazima ahakikisha anamaliza kwenye top 2. Atamalizaje kwenye top 2? Adui yake mkubwa Azam ni Simba na sio Yanga. Kwa sababu Azam akishinda mechi ya kesho kutwa atakuwa amemshusha Simba kwenye msimamo wa ligi kwa tofauti ya pointi 2, japo Azam atakuwa ametangulia mchezo mmoja mbele, lakini wanasema kwamba aliyekula Aliyekula kala.
2. kala. Asante.
Ya.
Mtazamaji, tulikuwa tunachambua mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ambao ulichezwa hapo jana mnamo muda wa saa 1 za usiku na kutamatika katika mida hiyo ya usiku ambapo uwanja uliohodhi mchezo huu ulikuwa ni uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Jenerali Isamuhyo.
Ya, na ulikuwa ni mchezo mzuri kabisa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kila siku katika chambuzi za michezo tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Dickens Mkolongo, lakini pia mchambuzi wa masuala ya futiboli mwalimu Mafuru, katika kuhakikisha ya kwamba basi unapata nondo kuhusiana na mpira wa miguu, lakini pia unapata maarifa mengi yanayotokanayo na michezo. Sisi ni wamoja, tunasema hivyo, tukukaribisha tena wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.